Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah wa ala alika almadhlumin. Sallallahu alayk ya bid'ata Rasulillah Fatimata az-Zahra. Sallallahu alayka ya Hasan al-Mujtaba ayuha al-imamu al-madhlum al-masmum. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alaykum minna jami'an salamullahi abada ma baqina wa baqiya al-layl wan-nahar. Faza man i'tasama bikum laitana kunna ma'akum sadati fanafuza ma'akum fawzan 'azima. Atiru al-majlis bis-salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Aadhanu ra'si am utibu mahasini wa ra'suka ma'furun wa anta salibu. Bukai tawilun wad-dumu'u ghaziratun wa anta ba'idu wal mazaru qaribu. Hivi inaweza nikafikia mahala nikajipaka mafuta na kuoga vizuri, ile hali kichwa chako kimejaa damu, umesulubiwa. Aadhanu ra'si am atibu mahasini, nijirembe kweli, nichane vizuri? La, siwezi nikachana. La usarrihu sha'ri, bukai tawilun, nitakulilia sana ewe Hasan. Wadumuu ghaziratun, na machozi ni yenye kububujika. Wa anta baidun walmazaru qaribu, upo mbali lakini katika moyo wangu na sehemu ninaweza nikakutembelea. Ibn Shahri Ashub akinakili ya kwamba al-Imamu al-Hussein aliyazungumza haya maneno pale ambapo ndugu yake Hasan amepewa sumu iliyokuwa kali na karibuni ataondoka katika ulimwengu. Al-Imamu al-Hussein alayhi salam akaanza kusema maneno hayo ya kusikitisha kwa ndugu yake Al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Taban, masala ya shahada ya Al-Imamu al-Hasan sababu yake ni sumu kali ambayo ilinunuliwa kwa fedha maalumu kutoka kwa mfalme wa Rum, sumu ambayo ukiiweka kinywani haiwezi ikakuacha. Jaada ni miongoni mwa wake wa al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba ambaye alirubuniwa na Muawiya ya kwamba aweke sumu katika maziwa na ampe mume wake, na al-Imamu al-Hasan atakapoondoka duniani yeye Muawiya atamuoza Jaada kwa mwanaye ambaye ni Yazid ibn Muawiya. Subhanallah, mama yule akashawishika, akaingilika, akabadilishwa fikra, anaishi na imamun maasum, kiongozi asiyefanya dhambi, imamu zamaniha, imamu wa zama zake, lakini akaweka sumu iliyonunuliwa Rum katika maziwa. Wa fil haqiqa al-Imamu al-Hasan akayanywa yale maziwa, Ndiyo pale akaanza kuumwa, akaanza kutapika. Al-Imamu Al-Hasan akakosa nguvu. Riwayati zinasema kwamba Al-Imamu Al-Hasan alipokosa nguvu alimuhusia Al-Imamu Al-Husaini kwamba nikiondoka duniani nizikwe pembezoni mwa ubavu wa Mtume, kaburi la Mtume. Lakini akampa angalizo Al-Imamu Al-Husaini, lolote litakapotokea la kukuzuia kunizika karibu na babu yangu, jambo ambalo nina haki zaidi kuliko mwingine, usizozane wala kulumbana, kanizike sehemu nyingine isiyokuwa hiyo. Tarikhi inasema Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba wakati amekata roho na kuandaliwa na ndugu yake Hussein na kuwekwa katika jeneza, wakati anapelekwa kwenda kuzikwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wa ali, ramu juthman al-imam bisiham, wakaanza kulipiga mishale jeneza la al-Imamu al-Hasan mpaka ikahesabiwa mishale iliyogota katika jeneza la al-Imamu al-Hasan ni 70 sahma, mishale 70. Banu Hashim wakaanza kuzozana. Faqala al-Husainu la tudayi'u wasiyata akhi, msizozane, mtapoteza maneno ya ndugu yangu na usia wa al-Imamu al-Hasan. Fa innahu aqsama alayya, al-Imamu al-Hasan aliniapia, in ana muni'tu min dafnihi ma'a jaddi, in ana muni'tu min dafnihi ma'a jaddihi, nitakapozuiwa kumzika Hasan na babu yake nisizozane na yoyote, na lau kama si wasia wa al-Imamu al-Hasan, basi mimi mngeona kitu nitakachokifanya. Faadalu bihi ila al-Baqi, wakabadilisha mwelekeo, wakaacha kuelekea katika kaburi na mahala alipozikwa Mtume, wakaenda naye kule Baqi, na akazikwa pembeni mwa kaburi la Fatima bintu Asad ambaye ni bibi yake kwa upande wa baba yake. Insha Allah turzaquna liziyarat al-Baqi', na mtaona makaburi ya hawa watukufu. Walillahi alhamdu, tumeruzukiwa tukaona kaburi la al-Imamu Sadiq alayhi salam, tukaona kaburi la al-Imamu al-Hasan al-Mujtaba. Lakini kila siku zinavyokwenda mbele, zile athari za Ahlul Bait zinaondolewa. Kwa hivyo huko mbeleni kuna hatari ya kuto kujulikana makaburi yao na sehemu walizozikwa. Kwa hivyo inshallah mtapata taufiki ya kwenda na mtaona makaburi ya maimamu zenu waliokuwa watoharifu. Wakampeleka Baqii na kumzika katika karibu na bibi yake Fatima bintu Asad radhiyallahu ta'ala anha. Nas'alullaha al-auna wat-tawfiq wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.